Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari Nation.
Yep.
Zari Nation bwana, hapa naona kuna shabiki mmoja ambaye amekuja na kumpinga kweli kweli kwamba baada ya kutoa ule ujumbe wake wa asubuhi ule ujumbe wake ule asubuhi ulikuwa unasema hivi kwamba anasemaje kwamba kitu kimoja tu ambacho na respect kuhusiana na Wizkid ni kwamba mziki wa Wizkid unaongea wenyewe, hakuna mambo ya challenge, hakuna mambo ya kuposti wanawake wakikata mauno, wala hakuna chochote.
Yep.
Anasema mziki unajiseli wenyewe, ni tofauti kabisa na mziki wa Papa. Kwa mfano anasema kwenye IG ya Wizkid kuna posti 135 tu na akiwa na followers
Milioni 12.
milioni 12.7. Anasema lakini Papa Diamond Platnumz anasema ataposti posti 500 kwenye wimbo mmoja ili kuweza kutafutia soko lakini vile vile kwa kufanya hivyo basi wanajikuta anafuta mpaka picha za watoto wake wapendwa ambao aliwaposti siku ya birthday zao. Anasema kwamba ni mtu ambaye anatumia energy kubwa sana kupromote mziki wake mpaka anasahau thamani ya watoto wake.
Okay.
So huo ni ujumbe ambao Team Zari waliweza kuposti. Sasa kuna shabiki hapa ambaye amekuja na kusema kwamba Zari Nation, usimfananishe Diamond na watoto wa matajiri wakina Wizkid.
Usimfananishe akina Wizkid, wakina wasanii wote ambao wapo Nigeria, mara nyingi inasemekana familia zao kidogo ziko vizuri.
Ziko vizuri, ziko understand kipesa,
Kwa hiyo ile supportive ameipata support kuanzia kwenye China, lakini huyu mwamba tunaweza kumuona ana hustle yeye mwenyewe. Hata ukiangalia historia yake, mamake anasimulia mara alimpa, si kwa ni cheni yake nini, ilikuwa ni pete yake ya dhahabu bibi alimpa akaenda kuuza aweze karekodi ngoma.
pete, bibi bibi bibi.
Umeona, kwa hiyo ni mtu ambao katoka from zero na Diamond anasema kwamba mimi nimepambana, na ukiangalia kweli mshikaji kapambana, na ukiangalia hata picha zake za zamani unaona kweli huyu hapa katokea maisha ambayo ni ya wengi, ya Watanzania tu wengi, katengeneza empire yake mwenyewe.
Kapambana
Ndio maana anasema kwamba usimfananishe Diamond na wasanii ambao watoto ambao ni wa matajiri, kwa sababu unakuta hata studio tu kwanza kwamba mwanangu nataka ukishafikia umri fulani na kupeleka ukafanya kazi na Chris Brown. Kwa hiyo kwa sababu pesa ipo.
bure bure bila kuhaswa. Sasa naendelea kwa kusema kwamba usimfananishe Diamond na watoto wa matajiri wakina Wizkid, Burna Boy na Davido. Diamond alipambana kwa nguvu nyingi kufika pale alipo. Anasema sisi kama Team Mondi tuna sapoti Mama T kwa sababu na yeye pia anamsapoti, kwani kudriti picha za watoto ni kitu kikubwa sana. Anasema mbona ya Tom Kaka hakuna hata moja, at least ya watoto wa Zari kwamba at least watoto wa Zari wamejaa huku. Anasema tumekufahamu, kumbe pia wewe Zari Nation ni Team Kiba, mwendelee na Mange Kimambi basi.
Kwa maana timu Zari aha, huyu shabiki amemgundua kwamba huyu hapa anampondea Diamond kwa sababu yeye ni timu.
Yeye ni Team Kiba.
Kwa hiyo basi endelea ungane na Mange Kimambi. Ya, inawezekana pia kwamba Mange Kimambi ni shabiki wa Alikiba na huyu hapa naye akaja kuwa shabiki wa Alikiba, lakini wanakosana pale kwenye kumkosoa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo sio mbaya hata kama ni team Kiba.
Kweli. Zari Nation akaja akamjibu shabiki kwa kumwambia kwamba so unanipangia vya kuposti, mimi sio Team Kiba, kuwa na adabu kwenye peji za watu.
Kwa maana yake ilikuwa ni DM, akabidi aichukue kwa alete kule kwenye page yake ya Instagram kwamba usinipangie vya kuposti na hii ni account yangu ya Instagram.
Ilikuwa ni DM hizo.
Kwa hiyo nafanya kinachokitaka mwenyewe.
Lakini by the way huyu kaongea fact. Au unaonaje huyu aliye jamaa aliye DM huyu Zari Nation?
Nani huyu aliye DM? Huyu atakuwa ni mdada sijui. Yeah, akaongea point by the way. Kwa sababu wanalalamika sana masuala. Yaani unajua kikubwa sasa hivi ugomvi wa hawa timu Zari ni Diamond kuondoa ile picha ya Tiffah pamoja na Dylan. Lakini sio kwamba wanaumia kuondoa picha ya Dylan, wanaumia kuondolewa picha ya Tiffah. Light kama ingebaki ya Tiffah alafu ya Dylan ikaondolewa, ingekuwa ni burudani, yani ingekuwa ni shangwe kubwa sana kwao. Lakini kwa sababu Diamond pia akaamua hi-fi.
Baba T ameona page yake inaweza stembi kwa sababu kuna mtoto pale ambaye sio wake.
Kwa hiyo wangeongea mambo mengi sana by the way, lakini Diamond kuepusha hayo na ameshasema mwenyewe, amebidi aliondoa zile picha zote ili kama mnaongea basi ongeeni, Lakini kilichouma ni timu Zari sana, lakini ukiangalia timu Hamisa hakuna mtu ambaye anaongelea kwamba picha zimefutwa. Wenyewe wanachojua kwamba mtoto alipostiwa, stop. Hapo ndo mwisho.
Wao wanasema timu Hamisa wanasema si tulishazoea.
Kwa haina hata haja yani.
Si tulishazoea, haina haja.
Aposti asiposti it's okay kwetu.
Yeah. Sasa timu Zari hapa akaja akasema kwamba sipendagi kupangiana maisha wala vitu vya kuposti. Anasema hatuwekeani bando. Alafu anasema kutumia jina la Zari kwamba anatumia jina la Zari lakini hata siku moja hanipangie vya kuposti. Anasema mambo pumbavu nyie.
Kwamba hata kama natumia jina la Zari hajawahi kuniambia kwamba posti hiki acha hiki, posti hiki acha hiki.
Hata siku moja hajawahi yeye kunipangia.
Kwa ana posti yeye kama yeye. Yuko na huyu mdada ni mkubwa sana kwa sababu anamtaga Zari mdogo wangu. Sasa najiuliza kama Zari ni mdogo wake, yeye atakuwa na umri gani? Ni wadada ambao wanaendesha, alafu inaonekana yuko vizuri huyu watu mdada huyu The Nation huyu. Sio kabinti.
Wewe unaaminiaga timu Zari yote matajiri?
Wako vizuri hawa. Sasa unajua wakianza hapo wakibadilisha tu lugha hapo ndugu yangu hata Kifaransa wanatembea tu. Kwa hiyo maana yake wamesoma shule za njano, magari ya njano. Wako vizuri hawa.
Hata timu Tanasha pia wako vizuri.
Ya, sasa hivi wako vizuri na inakuja kasi sana timu Tanasha, inakuja kutake over.
Kwa mwanadada Zuu.
Kufikia mwakani, mwaka 2022 hivi mwezi wa 12 mwakani, tuitafuta mwaka 2023 katika majaliwa ya Mwezi Mungu. Watakuwa ni wakubwa sana, watakuwa wanaiendesha pia dunia.
Zuu naye bado amewasha moto.
Zua huwa sio, naona hataki kuwapa ya time timu Zari, anakuwa anaposti mara moja moja, hataki mambo mengi, kwa sababu ukiposti sana mwisho wa siku inakuwa sio poa.
Kweli.
Anapiga mdogo mdogo sana kistaarabu.
Comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba broko hii mbwa.
Yale comment. Sasa amekosea nini jamani? Yeye kaongea kitu cha moyoni.
Ni kitu ambacho anafeel.
Amefeel kama kwa Diamond unamponda kwa sababu inaonekana yule labda ni timu Kiba.
Huyu hapa Zari Nation akaja akasema Dani.
Kitambo sana. Kwa watu wanakuwa wanajisikia kama wewe wenye tupeji bana, nyewe watu wenye tupeji mnajiona gani?
Wameshamaliza maisha.
Ushameza kwamba eti mimi nina umuhimu fulani, yani mimi bila mimi huyu hapa hapati umbea. Hapana bana, siwezi kumblock mtu baka yeye kaandika mawazo yake, kwa sababu sio kila kitu unachokiposti kitakuwa kinamfurahisha mtu aliyekufollow wewe kwenye Instagram yako.
Yeah.
Kuna vingine atapingana na wewe, kwa hiyo akikupinga usikatae.
Si ni kama sisi ambapo tunaleta, unaweza mtu kaleta baraka, huu uongo huu.
Kwa hiyo
Sema jamani.
fresh tu, kwa sababu yeye kaona hivyo ni uongo na haitakiwi umkosoe kwamba uongo nini. Unasema una relax, unamwacha maisha mengine yanaendelea. Sasa ukiwa una panic hivyo na block vitu inakuwa sio ushikaji.
Sasa kwamba huyo ni kiherehere akukome.
Okay.
Huyu hapa sasa Zari Nation akaja akasema nimesha mblock mbwa huyo.
Haya bana, wenye tu account wanajibu, wanavimba.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.